Ndugu watazamaji wa Ipinda Online TV, mimi mtangazaji wako naitwa Boniface Mwambondele kutokea Ipinda Online TV. Lakini pia tupende, tulikuwa kwenye tukio maalum ambalo tulilifanya sisi kama taasisi ya Ipinda Online TV kwa ndugu yetu Obedi kule Matema, ambapo leo alikuwa anakabidhiwa nyumba pale Matema. Kikubwa zaidi nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo ambalo lilikuwa linafanywa. Sisi kama vijana pale tunapofanya kitu kinaonekana, kishaonekana, lakini serikali imejibu, na leo tumeona matokeo ambayo tunashuhudia Bwana Obedi anapokea nyumba hiyo kupitia kwa Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini. Leo ndo anakabidhi nyumba hapa kwenye kata ya Matema, ambapo huku sio jimbo lake, ni upendo wake tu. Ko kama Ipinda Online TV tunakushukuru sana mama, tunakushukuru sana sana sana. Sisi kama Ipinda Online TV tulitafutwa na Mheshimiwa diwani pale wa kata Matema, na sisi tulifika na tukachukua ujumbe pale tukaposti, mwingine naona tulikufaidia kwenye WhatsApp tulikupa, lakini mukaitikia kwa haraka sana na kufanya utekelezaji wa haraka sana, nyumba ambapo imekamilika ndani ya wiki mbili. Kama Ipinda Online TV tunakushukuru sana sana. Furaha yetu kubwa kama nilivyosema ni kwamba tunafurahi sana pale unapofanya kitu viongozi wakubwa kama hawa. Sisi tunaweza kusema Ipinda Online TV basi tumemleta Tulia, mbunge wa mabunge duniani, tumemleta Matema. Kwa sababu nasema kwa nini tumemleta, tulienda kufanya umbea lakini mambo yakajibu. Lakini pia tuwashukuru, pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili ambalo linaendelea kwenye kata ya Matema ndani ya wilaya ya Kyela. Unajua Kyela miradi mingi wamemwagiwa sana sana, lakini kwa lile ambalo linaendelea Matema kupasua miamba ile ya Livingstone kuelekea ile barabara ya kwenda Ikombe. Sisi Ikombe kama Ipinda Online TV tumekaa kule kama wiki nzima, ambapo tulikuwa nafanya mambo yetu ya movie. Tuliona jinsi wanavyoishi watu wa Matema. Mama, nakushukuru sana, tunakushukuru sana Ipinda Online TV. Rais tunakushukuru sana, lakini Mheshimiwa Tulia tunakushukuru sana, lakini mbunge wetu R Jumbe Kinanasi pia tulisikia sauti yako wakati unaisema barabara ile ya Ikombe, kuisemea kwamba unaomba. Tulikusikia, lazima na wewe tukushukuru na tukupe pongezi zako kubwa zaidi. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Matema pia. Pia naye alipiga sana kelele kwenye vikao mbalimbali, lakini nyinyi watu watatu ndo connection kubwa sana, kwa sababu diwani akipiga akikupasia mpira Mheshimiwa mbunge, ule mpira unaenda kumpasia Mheshimiwa Rais, Rais anafanya utekelezaji na tunaona greda linaendelea kupasua ile miamba ya Livingstone kuelekea Ikombe. Wana Ikombe la naona wanashukuru. Tulienda kule siku ya kwanza, sababu sisi kama Ipinda tulikuwa tuamini kabisa. Tulienda tulishuhudia ndo kama hivyo watazamaji mnaona, kwa lazima mtu anapofanya mema ni lazima mumpongeze. Wana Ikombe na imani wanakushukuru sana, kwa sababu kule sisi tumekaa watu walikuwa wanateseka. Tulishuhudia kabisa mama mwenye mjamzito anabebwa kwenye mtumbwi alafu ziwa limechafuka. Usiombe akakukuta. Ukiwa huku unaona fresh, lakini Ikombe ni shida. Ukichelewa kununua mboga asubuhi, wale wa samaki zile za asubuhi, ukichelewa kununua zile saa 12 ndio uamke ukatafute mboga. Ukichelewa hapo ujue hauna mboga tena milele. Hakuna biashara inayoendelea kule wala nini, kwa sababu wale watu wako sehemu sijui nisemaje, kama kisiwani. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Lakini pia Mwamulinge pia tunamshukuru sana kwa sababu anaendelea kutupambania waandishi wa habari kuhakikisha angalau Mambo yanakwenda. Kwa pia tunakushukuru sana, lakini hatuwezi kumwacha mbali mwenyekiti wa CCM wilaya Kyela, ndugu yetu Mwanjara. Tunakushukuru sana, naye pia anapambania sana waandishi wa habari na kututambua kama waandishi wa habari tupo. Niwaambie ndugu zangu wana Kyela, faida ya waandishi wa habari, faida ya kuwepo vyombo vya uandishi wa habari ndani ya wilaya yako, na itabidi ujivunie, usiwachukie waandishi wa habari. Kukiwa pamoja na waandishi wa habari, basi na wao watakusogeza. Sisi tunapita maeneo mengi sana sana. Umemwona mzee Obedi hapa, ni kwa ajili ya Ipinda Online TV. Kwa kuwepo chombo kwenye wilaya yako, shukuru kikiwepo chombo kwenye wilaya yako, kwa sababu wale watu wanaijua Kyela, wanaijua mitaa yote ya Kyela, kwa lazima wanatambua shida ziko wapi. Kwa tunashukuru sana, lakini pia kutusogeza kuwa karibu. Najua tunaweza kufanya kazi kwa pamoja zaidi, lakini kwa uzuri zaidi. Sisi kama Ipinda Online TV tunaishukuru serikali kwa kufanikisha hili jambo, lakini Mheshimiwa Rais, sio hili tu, tulifanya la dampo, ulisikia tulipaza sauti la dampo la kata ya Ipinda ambalo lilikuwepo sokoni, japokuwa viongozi mbalimbali waichukia, jamani, tuendelea kutuchukia, lakini kwenye mambo yale ambao wananchi wanateseka, sisi huwa tunapokea. Mtatusamehe sana wataalamu. Najua walipokea, lakini Mheshimiwa Rais muitekeleza kwa haraka sana lile dampo, na mkuu wetu wa wilaya, dampo likatolewa pale, lakini watu wa Ipinda wanaendelea kufanya biashara. Lakini kuna jambo ambalo tulifanya kama sisi Ipinda Online TV, kuna mtoto ambaye, kuna mama mmoja alijifungua mtoto mlemavu wa kichwa kikubwa, mume wake alimkimbia, lakini tulipaza sauti kama Ipinda Online TV, mtoto alikuja kuchukuliwa na ambulance kutoka mkoani na alienda kufanyiwa upasuaji mkoani, lakini bahati mbaya, kwa sababu Mungu ndo anayepanga, yule mtoto alipoteza maisha. Kwa sisi hatuna mengi kama Ipinda Online TV, tunakushukuru sana Tulia, Mheshimiwa Tulia, kwa msaada ambao leo tunamuona ndugu yetu pale anakabidhiwa funguo, lakini anakabidhiwa nyumba nzuri hii. Kwetu sisi kama Ipinda Online TV tunafurahi sana kuona kile kitu ambacho tumekifanya kinafanikiwa. Sisi kwetu ni shukrani kubwa kubwa sana. Basi tuendelee tumsikilize mheshimiwa wetu Tulia Trans. Lakini pia ni wapi habari moja Kyela. Leo Kyela bwana, kuna vituko vimetokea kule. Mheshimiwa mbunge amekuja na kasula kapya. Kasula kapya kwa kameanzia Matema. Lakini pia amesema bado yupo sana Kyela hii atoki. Tumsikilize kidogo. Lakini pia bila kumwacha mbali mheshimiwa mwenezi wa wilaya Kyela, na amesema bado yupo sana kwenye uenezi wake bado yupo sana. Sasa huyu ana kauli, unajua huyu bwana ana kauli tata, huyu mheshimiwa wetu mwenezi Mwamlenge na kauli twake, na kauli fulani, kauli mbiu yake ile CCM kutoka lazima Yesu, labda Yesu arudi ndio itatoka madarakani. Lakini na yeye kwa kauli kale, huenda Yesu hadi atakaporudi atatoka kwenye uenezi. Huenda ulikuwa utani wao pale. Kwa sisi kama Ipinda Online TV tunawashukuru sana.